Naam, shukran kwa kuungana nami mtazamaji, karibu kwenye siku ambayo ulimwengu unatathmini hatua zilizopigwa katika kukabiliana na ukeketaji wa wasichana. Baadhi ya waathiriwa wa ukeketaji wamejitokeza kueleza taabu zilizowafika kama njia moja ya kuonya jamii kuhusu utamaduni wa aina hii. Talaso Gababa kutoka jamii ya Gabra nchini Kenya ni mmojawapo wa waathiriwa ambao sasa wanapambana na ukeketaji.
Ufugaji na shughuli zingine ziambatanazo na masuala ya mifugo miongoni mwa jamii ya Gabra huwa za kwenda malishoni na kurejea. Lakini kati ya kawaida hizi za maisha, kina dada wanapitia mengi ambayo hayajitokezi wazi kwa kawaida. Mambo kama ukeketaji.
Nilikatwa nikiwa na miaka 6. Ni experience ambao sitawahi sahau maishani mwangu. Ilikuja na uchungu mwingi.
Kwa kawaida wasichana wanaokeketwa huozwa, jambo ambalo huwa rahisi zaidi iwapo msichana haendelei na masomo. Ilibidi Talaso asome kwa bidii sana.
Kama singepita, singeendelea na masomo. Ilikuwa kama if a girl fails, the parents takes that opportunity to engage her to a potential suitor.
Talaso alipita mtihani darasa la 8 na kuelekea shule ya upili ya Precious Blood Kilungu na baadaye chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, Karo akisaidiwa na wakfu wa Jomo Kenyatta. Alifuzu na shahada somo la afya ya umma au public health, kisomo anachotumia kuwakomboa wasichana wanaokumbwa na madhila kama aliyoyapitia. Kwenye eneo jirani la Wamba, kaunti ya Samburu, jamii ni tofauti, mila ni zile zile za ukeketaji. Lakini hapa pia kina mama wako mstari wa mbele kukabiliana na ukeketaji, hatua ambayo huhatarisha maisha ya wakereketwa dhidi ya ukeketaji.
Mpaka sasa nimeweza kusaidia wasichana wasita kwa rescue na ninashukuru Mungu. Na tulienda Manyatta Lorora ambayo wasichana walikuwa wanakeketwa. Tukaenda huko tukapata changamoto nyingi, tukafukuzwa hata karibu tuchapwe, lakini alisimama pamoja na sisi na tukaweza kurescue hao wasichana na tukawarudisha shule.
Vita hivi jamii imejifunza haviwezi kusonga mbele kama baadhi ya wakeketaji hawahusishwi.
Haina maana. Na pia hii yenye Wasamburu wanasema eti msichana akitahiri sasa ndio anajisikia kuwa amekuwa mtu mzima, hata hiyo inazuia sana wasichana wetu kutopata mimba, kwa sababu sasa wanaona bado wako wadogo, sasa wanaendelea kuwa wadogo mpaka wakati mahali watafikia, wanamaliza masomo yao wakiwa wazuri na wanaendelea baadaye na hiyo maisha yao.
Taifa la Misri bado linaongoza kwa idadi ya wanawake wanaokeketwa barani Afrika. Ingawa Kenya imepiga hatua, bado jamii kadhaa zinashuhudia ukeketaji unaotumia mbinu fiche kama zile zinazohusisha wahudumu wa afya. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni mila potovu iliyopitwa na wakati. Tunatumai kwamba siku moja tutaikomesha kama taifa na vile vile bara la Afrika. Tuangazie siasa kidogo, ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga amewatetea wawakilishi wadi kwa kuomba serikali kuu kuwapa ruzuku ya shilingi milioni 2 ya kununulia magari. Raila ambaye alikuwa akihutubia wakazi wa Kakuma katika kaunti ya Turkana amesema kuwa wawakilishi wa wadi hawajakosea kutaka msaada huo, kwani pia wabunge hufaidi na wao pia wanawakilisha wananchi katika kiwango kingine. Raila yuko Turkana kuipigia debe BBI na ameandamana na baadhi ya wabunge wa ODM.
Hapa mko na oil, si ni kweli? Hii oil very soon extraction itafanywa vizuri, si ni kweli? Itawapatia makazi, si ni kweli? Unaweza safirisha oil ndani ya wheelbarrow, anunue trailer alete hapa kama ako na hakika ya kufanyia wananchi kazi.
Hakuna mtu aliendorse baba 2007, hakuna mtu aliendorse baba 2013, hakuna mtu baba aliendorse 2017, na baba alinyorosha hawa, yeye na Uhuru wakiwa pamoja, na sasa Uhuru anaenda kuretire. Sasa William Ruto hiyo ni mboga, hiyo ni mboga ya dakika 16.
Juzi hawa MCAs waliuliza Uhuru ati wabunge wa Nairobi wanapata grant ya mtoka ka grant, wao vile vile wanataka. Uhuru akasema ndiyo, amekubali.
Sasa jamaa wanasema ati MCAs wanahongwa. Hapana.
Na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anasema kuwa Raila Odinga anatakiwa kuwaachia wanasiasa wengine uwanja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Mudavadi ambaye alikuwa mazishini Busia anasema kuwa wakati wake umefika kuiongoza Kenya. Mudavadi alikuwa katika kundi la NASA miongoni mwa vinara wakuu wa mgombea wao urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Sana huko sehemu shawahi. Asante.
Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga miaka mingi, tumempatia support miaka mingi, tunampenda sana, tunamsaidia kwa sababu tunampenda na tulikuwa tunaamini yeye atatuletea uongozi pande hii, na sisi tunajua uongozi kija Nyanza tutapata, uongozi kija Western tutapata, lakini sisi tumeangalia, tumesema wakati huu tunaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumemsaidia miaka 20, tunaomba arudishe mkono, si namna hivyo?
Hata yule Bomet Isaac Ruto akakubali. Tukasema basi we mzee wetu tumia risasi yako ya mwisho na ulenge vizuri. Sasa risasi yake akafyatua. Sasa tukimuona tunamwambia sasa, ndugu, wacha na sisi sasa tujaribu risasi yetu. Mimi bado niko na marisasi kadhaa. Yako ilikuwa moja. Lakini saa zingine tunaona dalili ni kama anaanza kusema wacha aombe bunduki ya mwingine tena afyatue ingine. Sasa lakini tutampembeleza polepole, si namna hiyo? Tuzungumze na yeye polepole kwa sababu tunataka tuende mbele.
Na tukiwa bado siasani ni kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amewataka wakazi wa Trans Nzoia kuunga mkono mswada wa BBI, akisema kuwa utawafaa pakubwa. Ameongeza kuwa wanaopinga mchakato huo wana ajenda fiche.
Tulikuwa na constituency tatu peke yake, lakini tukianza constituency Trans Nzoia zilikuwa mbili, Kitale West ya Wamalwa Kijana na Kitale East ya Masinde Muliro. Baadaye tukaja tukawa na constituency ya tatu. Ile pesa tulikuwa tunapata nikiwa mbunge wenu was only 56 million. 56 million ilete maendeleo Kiminini, Saboti na nusu ya kwanza. Actually tulikuwa karibu nusu ya Trans Nzoia na milioni 56 peke yake CDF. Na ndiyo sababu wakati tumefanya marekebisho ya katiba tukaleta constituency mpya. Sasa sisi tunapata double, sababu ile Saboti zamani mlinipa iligawanywa kati ya Chris na Caleb na Ferdinand Wanyonyi. Kila mbunge anapata karibu milioni 100.
Na mtazamaji, tunapotafakari haya ya ubunge tuchukue mapumziko mafupi, lakini narudi hivi punde na mengi zaidi, usiondoke.